Watanzania, no reform, no election. Sikilizeni Watanzania, mimi hapa nawadisia. Siku zote wanaotufelisha ni wasomi. Mara nyingi wasomi wanavyuo wanapokuwepo shuleni na wakienda shuleni wanakuwa wameagizwa na kijiji wengi wao, maana anatokea kwenye maisha magumu, maisha duni, anafika chuoni anaanza kusoma, baadaye wanasiasa wanakuwa wanawafuata mashuleni, na akishafuatwa wanaona ni sehemu ambayo ya kuweza kuwanyonya ama kuweza kupitia pale. Maana wengi wanasiasa wanaenda pale chuoni na kwenda kuwashawishi kuweza kuwabadili mawazo yao yalokuwa yamepeleka pale, ambacho wameenda kukisomea, wanaweza kubadili njia. Sasa sikiliza, wewe mwanachuo na wewe msomi, umetoka nyumbani kwenu kwenda shuleni kwenda kusoma ili uweze kusaidia jamii yako na kijiji chako ulichotoka, ama usaidie wananchi pamoja na familia yako, wananchi pamoja na mama yako akiwepo na baba yako, wadogo zako, kaka zako, shangazi zako, wajomba zako. Sasa unapokuwa unafikia huko, unasahau majukumu yako yaliyokupeleka kule, na wakati unasoma ulikuwa na malengo ya kwamba nikifanikiwa, nimemaliza shule, mimi nataka nisaidie jamii, nisaidie wananchi waishi kwenye maisha bora. Sasa umefika kule, umeanza kushawishika. Wewe mwananchi, wewe msomi, sikiliza, sikiliza kwa makini, na pia acha kukuna fangasi na kula maganda ya kamasi ya kuweza kujihusisha na mambo ya siasa. Jihusishe kwenye siasa ukiwa na maana nzuri ya kuweza kutetea nchi yako, kama jinsi walivyo wakina Polepole na wakina Gwajima. Unasikia wewe huko kule, unafika kule unaanza kushawishiwa na unaanza kuteketeza watu wako, unawasahau. Wewe kumbuka nyumbani kwenu, mama yako amekusomesha kwa ajili ya kuuza vitumbua, na mama yako amekusomesha kwa ajili ya kwenda kupiga vibarua, mama yako amekusomesha kwa ajili ya kuuza gongo. Unaona? Lakini hayo maisha magumu aloyapitia mama yako ni sawa na wengine, na wao pia wamepitia maisha hayo hayo. Sasa unaanza kulinganisha sasa kwamba hawa akina mama wengine maisha walonayo ni sawa na ya mama, ama wengine hao vijana walioko mtaani maisha ya wazazi wao ni sawa na maisha ya nyumbani kwetu. Ujilinganishe hivyo. Sasa acha kujisahau. Chochote unachokipata kinakustahili, maana ni cha haki kuliko cha wizi. Na mali ya wizi huwa haidumu na pia haina manufaa mazuri na hauwezi endelea kwa sababu hauna uchungu nayo na haujaivujisha jasho. Unaona? Sikiliza, wasikilize wananchi. Ukifatwa wakubalie kwa jinsi ambavyo wanavyokuja, na hata kama mtu amekupa hela basi pokea, usiikatae, lakini angalia wananchi, angalia raia. Mimi ninachokuomba wewe msomi ulioko chuoni, zingatia, angalia kijiji chako ulikiacha vipi, na uangalie wanajamii wakoje. Ukimwona mama mwingine mlinganishe na mama yako. Ukimwona mama wa rafiki yako ama mama wa jirani yako, mazingira anayoyaishi mlinganishe na mama yako. Ukimwona baba wa jirani ama wa rafiki yako mlinganishe na mama yako ama na baba yako. Unaona maisha wanayoyaishi wale ni sawa na familia yako. Hata kama ukiwa na kauwezo unalinganisha sasa, je, kama sisi tungelikuwa kama wale pale ingekuwaje? Ama je, ningefikia hapa? Usingesoma. Sasa nyie wasomi mlioko vyuoni, mwachage kushawishiwa, kuwa na mawazo ya kujirudi, ya kuangalia kwamba familia yangu inaishije. Unaona, nikiwa na hawa familia yangu inaishije? Kuna baadhi ya watu ama kuna vikundi fulani vinatakiwa yani vinataka vyenyewe vitukuze. Ni sawa na huu uongozi. Huu uongozi wa sasa hivi umeshakuwa ni kama wa kifalme, unaona, wa ufalme fulani, unaona, yani anatoka fulani anafuata fulani, yani maana yake huyu anayekuwepo anategemea kwamba akiacha tu huyu uongozi, akitoka tu siku amestaafu, anapanda mimi, anasogea. Yani kunakuwa kama na viti vimepangwa kwamba kiti hiki hapa cha mbele cha foleni, kiti hiki hapa kikitoka kikihama nasogea mimi, na hiki kikihama nasogea mimi. Sasa hiyo haitakiwi na hatutaki hiyo. Sasa nawaombeni wananchi, 2025 hii ndio tufanye mapinduzi ya maana na tufanye mageuzi ya maana. Unaona, tufanye mageuzi ya maana. Hatutaki kupelekwa pelekwa na hatutaki pia ile twende twende bendera fata upepo. Fanya maamuzi yako yaliyo sahihi. Unaona, fanya maamuzi yako yaliyo sahihi na chagua mtu unayemtaka wewe, sio uchaguliwe. Unaona watu wanakufa, yule mtu ambaye wanamtaka wao ndo wanaondolewa ghafla ili wamlete wao wanayemtaka.
Unamwona Job Ndugai, wananchi tulikuwa tumetokea kumwelewa baada ya baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa amevikataa, kastaafu, kajistafisha mwenyewe, unaona, lakini ameamua kurudi tena. Na yeye mimi mwenyewe pia wakati mwingine amejitafutia matatizo mwenyewe. Kwa nini uende ukaombe msamaha wakati tukio unayemwomba msamaha ndo aliyekukosea? Umemuomba hajakuelewa, umemwambia kumpa ushauri hajakuelewa, halafu tena bado unajipeleka kwenda kumwomba msamaha ukiwa na maana gani? Kwenda unaona, nimeumia lakini sijapenda hata kwa kwenda kuomba kwake msamaha sijapenda. Unaona, basi mimi ninachowaomba tu wananchi, mnisikilize na mchukue mawazo yangu. Sikilizeni watu wanaokuwa wanatetea, wanapambana. Yupo Polepole anapambana, Gwajima alikuwa anapambana mpaka sasa hivi sasa, lakini sauti yake imeshakuwa kama ya kwapani. Nani Zitto Kabwe ulikuwa ni mpambanaji sana, na wewe ndio nifanya nianze kufuatilia siasa, wewe Zitto Kabwe, lakini kwa sasa hivi umeshakuwa ni mtu wa kuongelea kwa pani. Palamagamba Kabudi umenyamaza. Palamagamba Kabudi nakuelewa sana na kukubali sana, una kauli zako za kishujaa kama za mjomba aliyeondoka. Wewe ndio nilikuwa nataka wewe ndio chukue fomu. Palamagamba Kabudi, kokote uliko, kokote uliko Palamagamba Kabudi, na kuomba chukua fomu ya urais hata kwa vyama pinzani, ama kimbia. Usitake kuridhishwa kwa mkate wa buku ukaambiwa bana, mimi nikichukua urais mimi utakuwa fulani, utakuwa nafasi hii hapa. Achana nao, nenda njia yako unayoiona iliyo sahihi. Watu wengi tunaipigania, tunaililia. Palamagamba Kabudi, na kuomba nenda hata Chadema kachukue fomu ya urais. Watu tunakukubali. Mimi mwenyewe kura yangu ya kwanza wewe nakukubali, hata wananchi wengine wanakukubali. Kauli zako nazo za kishujaa na unaongea kishujaa, maana nchi kuiendesha hautakiwi kuiendesha kibebe kilele mama, inatakiwa ongee kishujaa. Bwana bwana, hiki hapa kitu sikitaki, sikitaki kweli, sio ongele basi inatakiwa tufanye hiki, ukinizingua na kuzingua. Una kauli gani hiyo? Ukinizingua na kuzingua. Kwa nini usiseme kwamba mimi natakiwa nikuzingue? Mimi ukinichanganya kuzingua na kuzingua kwako basi kueleweke. Mimi hapa nakwambia Palamagamba Kabudi, chukua fomu na Polepole pambana pia Polepole na wewe pia nakuombea, fanya juu chini, chukua fomu.